Wote ambao mmeshiriki katika kuhakikisha ibada hii inakuwa ni ibada yenye mguso wa Roho Mtakatifu. Asante Mwokozi wangu Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, yaliyo ya kwangu yakanyamaze kimya, bali yako uliyokusudia kwa watoto wako ndio Bwana yakapate nafasi. Nanyenyekea kwako Mfalme wa utukufu, pasipo wewe mimi si kitu Bwana. Lakini asante Mungu wangu, maana uko ndani yangu na uko ndani ya watoto wako. Asante kwa nguvu zako zinazopita ndani ya mioyo yetu na kutusogeza hatua nyingine. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye anaenda kusema na mama yule, anaenda kusema na dada yule, anasema na baba yule, anasema na kijana yule. Asante Mungu wangu, asante kwa ulinzi wa malaika zako ambao Bwana wako mahali hapa. Ninalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa kwenda kwa na neno kwa kifupi ambalo nimelipa kichwa kinachosema chukua upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu ya kuwa upanga unatumika kwenye matumizi mbalimbali, lakini leo tutauangalia upanga kama silaha, na tutaenda kujifunza kutoka kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 22. Tutasoma mistari kadhaa pale na tutaanza na huwa 35, alafu tutarudi nyuma na baadaye tutaenda mbele. Luka sura ile ya 22 mstari ule wa 35. Luka 22 mstari wa 35, Biblia inasema, akawauliza, ni Yesu Kristo huyu anawauliza wanafunzi wake, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu Kristo anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Anatuonyesha kwa hapo awali alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake waende kwenda kutangaza habari njema za wokovu, aliwaambia wasichukue kitu chochote. Akawaambia msichukue mfuko, msichukue fimbo, msichukue upanga, nendeni kama jinsi mlivyo. Mtakapoenda huko mtavipata vitu huko mnakoenda. Lakini hapa Yesu Kristo anapomalizia kazi yake anauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko, hamna kitu chochote kile, mlipungukiwa na kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wake wakamwambia, hapana, hatukupungukiwa na kitu. Nakuja anawaambia katika mstari wa 36, akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na achukue. Namaanisha mambo yamebadilika. Hebu mwambie mwenzako, mambo yamebadilika. Hii ilikuwa ni transitional period, ni wakati wa mabadiliko. Yesu Kristo anawaambia, wakati wa kwanza nikiwa pamoja na ninyi, niliwatuma muende jinsi mlivyo, kwa sababu mlikuwa mkijifunza kwa habari ya Injili, mlikuwa mkijifunza kwa habari ya kazi ninayoifanya. Lakini sasa ninataka kuondoka. Ninapotaka kuondoka, hamtaenda kama jinsi mlivyoenda mwanzoni, mtaenda kwa namna iliyo ya tofauti. Na anataka awafungue akili ya kwamba kwa aina nyingine ambayo wanaenda kuingia, majira mengine wanayoenda kuyaingia ni majira ambayo watatakiwa kubeba mifuko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mfuko ulikuwa ukitumika kwa ajili ya kubeba vitu vya akiba njiani. Unaweza ukaweka chakula, unaweza ukaweka fedha, unaweza ukaweka chochote kile cha kukusaidia katika safari. Hapo mwanzoni Yesu aliwaambia msichukue hivyo vitu, nendeni tu mkafanye hii kazi. Alitaka waone utamu wa ile kazi jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema walipoenda walirudi na shuhuda zilizokuu, wakaanza kushangilia, kila mmoja akitamani kuelezea jinsi alivyouona mkono wa Mungu ukiwa pamoja naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukisoma kwenye ile habari utaona Yesu Kristo anawaambia ya kwamba wakati mnaendelea na hiyo kazi, ninyi hamkuona, isipokuwa shetani alikuwa akishuka kama umeme, akitafuta ni namna gani apate kuwameza, lakini mimi Yesu Kristo nikawaombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa awamu hii anawaambia ya kwamba ninaondoka. Ninapoenda kuondoka inamaanisha mnatakiwa kujua ya kuwa yule shetani mshitaki wenu yuko kazini kupingana nanyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anawaambia ni kipindi cha mabadiliko, mnatakiwa kujiandaa, unatakiwa kubeba kitu kwenye mkoba wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anawaambia hapa kwenye mstari wa 36 ya kwamba na asiye na panga auze joho lake ili aweze kwenda kununua panga. Maana yake ni kitu gani? Anasema mtu asiye na silaha ya kwenda katika safari anayoiendea, ni heri akavua heshima aliyonayo ili aweze kupata silaha ya kumsaidia katika safari au mabadiliko anayoenda kuyaendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, yamkini umekaa kwenye neema ya wokovu. Kuna wakati ukimuomba Mungu unaona mambo yanatokea. Kuna wakati ukiomba unaona vitu vinaenda, ukaanza kuona ya kuwa ni kweli kabisa mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Lakini Biblia hapa inatuonyesha Yesu Kristo aliwaambia hawa watu, huu ni wakati mwingine ambao mnauendea. Mnapaswa kuchukua akiba ya neno la Mungu. Mnapaswa kuchukua akiba ya silaha ya maombi, ili huko mnakoenda muweze kuwa na ushindi katika safari mlio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kusoma kwenye ule mstari wa 32, turudi pale nyuma kidogo. Biblia inasema, tuanzie wa 31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza na mtu anaitwa Simon. Anazungumza na wewe siku hii ya leo. Anasemaje? Anasema shetani amekutaka kukupepeta kama ngano. Lakini anasema jambo lililo jema hapa. Anasema nimekuombea wewe Simon, ili utakapoimarika imani yako isitindike, na utakapoongoka ukawaimarishe wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini basi? Anaendelea kutupa tahadhari ya huko tunakoenda. Anamwambia Simoni, ninakufahamu udhaifu ulio nao. Anamwambia Simoni, ninafahamu changamoto ulizo nazo, lakini pia ninafahamu kwa habari ya ubora ulio nao. Na kwa sababu hiyo ninawekeza kwako Simon, ninawekeza maombi yako kwako peke yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alikuwa na wanafunzi rasmi 12, lakini alikuwa na wengine 120. Hapa maandiko yanatuonyesha Yesu Kristo anamuombea Simoni peke yake. Sasa yamkini wewe ndio Simoni wetu uko mahali hapa siku hii ya leo. Na Yesu Kristo anazungumza na wewe kwa habari ya safari tunayoiendea. Anasema safari tunayoiendea tunapaswa kuchukua panga zetu mikononi mwetu. Anasema kwa safari tunayoiendea tunapaswa kujiandaa kwa habari ya vita iliyoko mbele. Lakini hatutaiweza hivi hivi. Anasema amekuombea wewe ili wewe utakapoweza kuimarika uje utusaidie na sisi wengine tuweze kuimarika kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma hapa utaona ya kuwa mtumishi wa Mungu huyu Simon hapo mwanzoni alikuwa akionekana kama vile ana kihelehele, si ndio eh? Alionekana akiwa mdadisi sana, alionekana akifuatilia sana jinsi Yesu anavyoenenda. Na Yesu alipoutazama moyo wake akauona ubora wa moyo wa Simon.
Kama vile Simon alivyomkana Yesu, ndivyo Yuda alivyomuuza Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo akatazama moyo wa Simon, akasema, kwa moyo huu ulionao Simoni, ninauona upendo wa kweli ndani yako. Kwa moyo huu ulionao Simoni, ninaona kitu cha kimungu ndani yako. Kwa hiyo ninakuombea wewe ili utakapoweza kuimarika uweze kuja kulisaidia na kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo asingeweza kuwekeza kwa mtu asiyefaa. Uko mahali hapa siku ya leo, ni Mungu amewekeza ndani yako. Mungu ameuona moyo ulio nao. Mungu ameyaona maisha ulionayo kwa sasa, anayaona maisha ulionayo kwa baadaye. Mungu anaiona faida ulionayo katika kanisa la Bwana. Na kwa sababu hiyo amekubali kuweza kusimama pamoja na wewe. Anajua ya kuwa unayo mapungufu katika safari ulionayo, lakini anasema na kuwekeza kwako, nawekeza maombi yangu kwako, ili mimi nitakapoondoka Simon, uweze kurudi kuwaimarisha na hawa ndugu zako. Sasa sifahamu ni kitu gani ambacho Mungu kawekeza ndani yako. Kila mmoja ana kitu ambacho Yesu Kristo akimtazama anakiona kitu cha kuweza kuliimarisha kanisa. Yesu Kristo akikutazama anakuona una uwezo wa kuliimarisha kanisa kwenye eneo la sifa. Anakuona una uwezo wa kuliimarisha kanisa kwenye eneo la usafi. Anakuona una uwezo wa kuliimarisha kanisa kwenye eneo la maombi. Anakuona uwezo ulionao ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo amekuchagua wewe siku hii ya leo ili aweze kukuombea, ili aweze kukusaidia usiweze kupotea kama Yuda alivyopotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukasema, tumesoma pale mtumishi wa Mungu ametusomea kwenye Warumi, wanasema maana Mungu hana upendeleo. Ni kweli kabisa Mungu hana upendeleo, lakini Mungu anautazama moyo wa mtu. Kwa hiyo akiutazama moyo wako hapo ulipo, anakiona kitu gani? Ni kitu gani ambacho wewe binafsi umeamua kusimama nacho kwa ajili ya kanisa? Ni kitu gani ambacho wewe binafsi umesema nitakufa nikipambania hiki kitu mpaka nimuone Mungu akionekana katika ile eneo? Ni kitu gani ambacho unakiwaza juu ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanani katika kutazama kwetu, hatufanani katika vipawa vyetu. Lakini siku hii ya leo ninataka ujue ya kuwa kuna kitu cha thamani ambacho Yesu Kristo anawekeza kwako. Anatamani kukuona ukikifanya kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapokuja kanisani, tunakuja tukiwa tuko tofauti kabisa. Tunakuja tukiwa na mitazamo ya tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma utaona kwa habari ya yule mama aliyekuwa akitokwa na damu. Maandiko yanasema nini kwa habari yake? Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Alitafuta namna ya kupata uponyaji kwa gharama zote ikashindikana. Mali zake zote zikaisha kwa sababu ya kutafuta matibabu. Lakini maandiko yanasema siku moja akasikia Yesu Kristo akipita kwenye ule mji aliyokuwepo. Na aliposikia Yesu Kristo anapita katika ule mji aliyokuwepo, huyu mwanamke akasema ndani ya moyo wake ya kwamba nitakwenda, nitajipenyeza kwa siri, nitasogea mpaka pale alipo Yesu Kristo, alafu nitakwenda kugusa pindo la vazi lake. Na akajitabiria mwenyewe katika maisha yake, akasema nitakapogusa pindo la vazi lake, nina uhakika nitaenda kupokea uponyaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapokuja katika nyumba ya Mungu, yamkini umekuja ukiwa unajua mimi kitu changu ninachokifanya ni kitu fulani. Ninachotaka ukitazame hapa ni kwa namna gani unaenda kumgusa huyu Yesu. Maana kufanikiwa kwetu na ulinzi wetu unatokana na jinsi ambavyo tunaenda kumgusa Yesu Kristo. Unaugusa moyo wa Yesu Kristo kwa namna gani? Tulisoma Jumapili iliyopita kwa habari ya Lazaro. Tukamwona huyu dada yake Mariamu, ya kwamba kuna siku ambayo alienda akamimina mafuta ya thamani kwa huyu mtumishi wa Mungu Yesu Kristo. Alipomimina mafuta ya thamani, Yesu Kristo akautazama ule moyo wa Mariamu na akawa ameugusa moyo wa Maria, ameugusa moyo wa Yesu. Alipofanikiwa kugusa moyo wa Yesu, siku Lazaro alipokufa, Mariamu akamkumbusha Yesu Kristo kwa kwenda kuanguka miguuni pake. Akamwonyesha kuna siku niliugusa moyo wako kwa kutumia sadaka yangu ya mafuta. Unamgusa Yesu wako kwa namna gani ukiwa katika kanisa?
Unafanya jambo gani ambalo litaugusa moyo wa Yesu? Akikutazama anasema, kwa huu moyo jinsi ulivyo, ninaenda kuwekeza kwa huyu mtu. Kwa jinsi ninavyomuona jinsi alivyo, najua anayo madhaifu yake, najua anayo mapungufu yake, lakini kwa quality ya moyo alio nao, ninaenda kuwekeza kwake. Unamgusa Yesu kwa namna gani? Hatukuokolewa ili tuje tuimbe tu tumalize tuondoke. Kuna kazi ambayo Mungu amekupa ambayo anatamani kuona ukiifanya kwa bidii zote, ukikusudia ya kwamba nitakufa nikihakikisha hiki kitu kimefanikiwa. Na katika kuhakikisha huko unategemea kupata na muujiza wako katika huo mguso. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nikualike katika ibada hii siku ya leo ya kwamba chukua panga zako. Unapochukua panga zako ni kwamba unaenda kupigana vitani. Unapigana kwa habari kwa ajili ya Yesu Kristo. Ukisoma hapo utaona huyu mtumishi wa Mungu Petro aliposikia kwa habari ya kuchukua panga, walipokuja wale Wayahudi ili kuweza kumkamata Yesu, akachukua upanga akaenda akamfyeka mtu sikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa yeye alitafsiri upanga kwa namna ya mwilini, lakini Yesu Kristo alitafsiri upanga kwa namna ya rohoni. Akasema, ili uweze kugusa moyo wangu katika safari unayoiendea, unapaswa kuwa na upanga wa rohoni. Unapaswa kuachia heshima ulio nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia, uza joho ulilo nalo. Anapozungumza kwa habari ya joho, anazungumza kwa habari ya heshima ulio nayo. Anazungumza kwa habari ya utukufu ulio nao. Kuna wakati unapaswa kuuacha heshima ulio nayo ili uweze kugusa moyo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama utakuja katika nyumba ya Mungu, ukija unajua kwamba okay, mimi nina PhD, mimi nina masters, mimi nina kaelimu fulani, mimi professional yangu ni kitu fulani. Ukija kwa namna hiyo, Yesu Kristo anasema wewe bado hujanifaa. Anataka majira haya tulio nayo mtu ambaye atakubali kuuza joho lake, akabeba panga, akaenda kusogea kwa ajili ya vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusudia kugusa moyo wa Mungu kwa kuingia katika kupambana katika ufalme wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapambanaje basi? Tunapambana kwa kuweza kuwaombea wengine. Tunapambana kwa kuweza kuwafungua wengine. Tunapambana kwa kuweza kuhakikisha tunaihubiri injili ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona ya kwamba mbona kama vile mimi sina kipawa kizuri sana cha kutumika. Yamkini ukijitazama unasema mbona mimi sina ubora kama mtu fulani jinsi alivyo. Ukimwangalia huyu Petro, hakuwa na sifa nzuri kama aliyokuwa nayo Yakobo. Yakobo alikuwa na sifa nzuri kuliko Petro. Lakini Yesu Kristo aliangalia utayari wa Petro ndani yake. Na ndicho Mungu anachokitafuta ndani yako. Haangalii mtu ambaye anaonekana ya kwamba ana ubora katika macho ya watu, bali anaangalia mtu ambaye anaonekana yuko tayari kuvua heshima aliyonayo kwa ajili ya Yesu Kristo. Ukishakuwa na moyo wa namna hiyo ya kwamba piga ua, mimi nitahakikisha nimefanya kitu fulani kwenye nyumba ya Mungu, wewe una uhakika ya kwamba umeugusa moyo wa Mungu. Na ukiugusa moyo wa Mungu, maandiko yanasemaje kwenye hii Luka? Yanasema ukisoma huku nyuma utaona walikuwa watu wakimwendea, wakimgusa, wakipokea nguvu, wakipokea uponyaji. Nguvu zilikuwa zinatoka kwenye mwili wa Yesu Kristo na kuweza kuwaponya hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoamua kuweza kumgusa Yesu Kristo kwa kipawa ulicho nacho, kwa Mungu alivyokubarikia, unapoamua kugusa moyo wa Yesu Kristo, tegemea kuona nguvu zikimtoka na akiachilia msaada katika maeneo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma pale utaona Yesu Kristo anageuka, anatazama, akasema ni nani aliyenigusa? Alipouliza ni nani aliyenigusa, huyu Petro akajibu kwa haraka, akasema wako watu wengi hapa wamekuzonga, msongamano ni mkubwa sana, lakini unaweza ukaguswa na mtu yoyote yule. Yesu Kristo akasema nini pale? Yesu Kristo akasema, ninajua ninachokizungumza, kuna mtu amenigusa kwa mguso wa tofauti. Yesu Kristo akageuka, akaanza kuangalia, akaanza kuangaza macho yake akitafuta ni nani aliyenigusa kwa mguso wa tofauti. Maandiko yanasema alipogeuka akamuona yule mwanamama, akamwambia imani yako imekuponya.
Unapoenda kuamua kugusa moyo wa Yesu Kristo, unaugusa kwa imani ya kwamba hiki ninachokifanya iko thawabu yangu mbele za Mungu. Kwa hiyo unapoenda kumgusa kwa namna hiyo, tegemea kuona Mungu akishughulika na mahitaji yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa yamkini unaongozana na Yesu Kristo huko kwenye huo msafara, unamgusa kama wanavyomgusa watu wengine kikawaida. Petro alikuwa akizungumzia mguso wa kawaida ya kwamba tunasongamana kama hapa jinsi tulivyo. Wote tumeimba, wote tumeomba, wote tumetoa sadaka, wote tumefanya kile tulichoweza kufanya. Lakini kumbe kwenye ibada ya siku hii ya leo kuna mtu ndani ya moyo wake akasema, mimi ninataka niuguse moyo wa Yesu Kristo. Yesu anageuza macho yake, anamtazama mtu wa namna hiyo, ya kwamba ni nani huyu aliyekusudia kunigusa kwa namna ya tofauti. Hebu kusudia kumgusa Mungu kwa namna ya tofauti. Unapokuwa katika ibada, unapokuwa katika shughuli yoyote ile ambayo unajua hii ninaweza kugusa moyo wa Kristo, kusudia kufanya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili kuugusa moyo wa Yesu Kristo sio kitu rahisi. Ukiangalia huyu mama utaona alihangaika sana kutafuta ni namna gani atapata nafasi ya kumgusa Yesu. Na ukiangalia pia huyu mama hakuwa na vigezo vya kusogea katikati ya makutano ya watu. Yamkini huko mahali hapo umetoka kuiba, umetoka kufanya dhambi fulani, na ukijiangalia unasema hivi, mimi ninaweza kweli nikaugusa moyo wa Yesu? Huyu mama anatufunulia kitu cha tofauti hapa. Anasemaje? Anaonekana huyu mama alikuwa ni najis, alikuwa ni mtu wa kutokwa na damu, na kwa sheria za Kiyahudi hakupaswa kuingia katika msongamano wa watu. Lakini alipokusudia moyoni mwake akakubali kuweza kujipenyeza kwa siri mpaka alipokutana na Yesu Kristo, mpaka alipomsogelea na kumgusa kwa siri Yesu Kristo. Una uwezo wa kufanya hayo maamuzi siku hii ya leo, kimya kimya, pasipo watu kujua, ukajipenyeza kwa siri, ukamtafuta Yesu Kristo, ukaenda ukagusa pindo la vazi lake. Na utakapofanya namna hiyo, tegemea kuona nguvu za Mungu zikikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutamaliza katika ile Yohana sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yako. Asubuhi ya leo nimeamka nikiwa siwezi kabisa. Afya yangu ilikuwa iko hovyo kabisa. Lakini Yesu Kristo ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja nikitembea kwenye gari nikawa naona maluelue ya hatari. Nikajikaza, nikawaambia jamaa zangu, nikamwambia pastor, nisamee bwana, hebu tupite tupate chai kidogo. Tukapata chai, lakini ile chai nikinywa nahisi kama nataka kutapika. Katoka nikamwambia ngoja niwache hapa. Tena nikapiga dawa, nikanywa maji. Mtumishi wa Mungu akaniombea. Wakati wa sifa nikamwambia Yesu Kristo, nitakugusa kwa njia ya sifa, nao utaniponya na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa namshukuru Mungu. Ukiona kajasho kananitoka, kanatoka kajasho ka afya. Yesu Kristo ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nisitoke madhabahuni pa Mungu bila kushukuru na kumshuhudia Mungu kwa haya matendo makuu aliyoyafanya kwangu. Sasa tutaenda kusoma kwenye hii Yohana 11 na mstari ule wa 42. Takurudisha kwenye habari ya Lazaro. Kuna kitu nataka tukione hapa. Kumbuka kichwa cha somo kinasema chukua panga zako au chukua upanga. Yohana 11 mstari ule wa 42, maandiko matakatifu yanasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia. Sasa hii ni habari ya Yesu Kristo wakati anaomba kwa habari ya Lazaro. Anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mstari wa 42 anasemaje? Anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Yesu anamwambia Mungu Baba. Na anasemaje? Anasema, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Yesu Kristo anatafuta namna gani ya kuugusa moyo wa Mungu katika yale anayotaka kwenda kuyatekeleza. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaanza kumwambia Mungu ya kwamba ninajua wewe unanisikia siku zote, na kwa ajili ya mkutano huu inamaanisha nini? Anataka Mungu atukuzwe kupitia ule mkutano, kupitia jambo analotaka kwenda kulifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa alipoweza kuyaomba haya maombi, Mungu alipoona maslahi yake kwa Yesu Kristo ya kwamba nikijibu haya anayoyasema ni kwamba huyu mtu ataenda kunitukuza, huyu Lazaro ataenda kuwa ni kitu cha ushuhuda katikati ya watu. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipoomba, alipomuita Lazaro, Lazaro akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini ninachokitaka ukichukue hapa? Mungu ametupa kazi ya kuwafungua watu. Lakini anapotaka tuwafungue watu, anataka tuuguse moyo wake yeye Mungu mwenyewe. Mtu mmoja akaniambia jana, akanitumia message, ilikuwa ni alfajiri sana. Akaniambia, nimeona Mungu akiniuliza ya kwamba nikifanya hivi mtaweza kunirudishia utukufu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kitu gani Mungu anatafuta? Ni namna gani tunaweza tukagusa moyo wake kwa kumrudishia yeye Mungu utukufu? Lakini tunaugusaje? Tunamgusa kwa kufanya yale ambayo anatamani tuyafanye. Anataka tufanye nini? Anataka tuwafungue watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo akasema, najua Mungu nikikuomba unanisikia. Na mimi nataka uweke hiyo image kwenye moyo wako, uweke hiyo picha ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu, ninajua nikikuomba unanisikia. Na kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya kanisa hili, ninakuomba Mungu wangu ukafanye kitu kitakachokupa utukufu katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni muombaji, utaenda kuomba kwa mtazamo wa kutaka Mungu aweze kurudishiwa utukufu. Na utakapoomba kwa namna hiyo, utakuwa unaugusa moyo wa Mungu. Kama ni mtu wa kuimba na kusifu, unatakiwa kusifu kwa mtazamo huo ya kwamba ninaenda kusifu mpaka watu waweze kumwona Mungu katika hizi sifa, waweze kumtukuza Mungu kupitia hizi sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu utakachoenda kukifanya kinaenda kuwa msaada kwa kanisa. Na ndio maana Yesu Kristo anamwambia, ninakuombea wewe Petro, ili ukisha kuongoka, ukisha kuimarika, uje uwasaidie na hawa wengine. Unawasaidiaje wengine walioko katika kanisa? Unawasaidia kwa kuwafungua, unawasaidia kwa kuwasogeza mbele za Mungu kwa njia ya sifa, unawasaidia kwa kuwafundisha neno la Mungu, unawasaidia kwa kufanya usafi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote utakayokuwa ukiyafanya kwa lengo la kuugusa moyo wa Mungu na kumrudishia Mungu utukufu, Mungu ataenda kuyafanya na zaidi ya yale ambayo umeyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtumishi wa Mungu katika siku ya leo, ondoka na hili neno katika maisha yako. Tunaenda kwenye hatua nyingine ya mabadiliko. Mungu anataka tuweze kuchukua panga zetu. Na anapotaka tuchukue panga zetu, anajua kuna kazi iliyoko mbele yetu. Kazi hiyo iliyoko mbele yetu si kwamba tutaenda kuifanya tukiwa na ustaarabu tuliouzoea. Tunaenda kuufanya ikiwezekana kwa kuvua heshima tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ikiwa ni kwenda kushuhudia, basi unatoka na suti yako, unaingia pale mtaani sokoni, unaanza kuwaeleza watu habari njema za wokovu. Unaanza kuwaeleza watu kwa habari za Yesu Kristo. Utakapofanya namna hiyo, utakuwa unaugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusimame. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa si kwamba nilikuwa mwema na mkamilifu sana, isipokuwa uliniangalia na ukaniona katika udhaifu nilio nao, bado una uwezo wa kuwekeza kwangu kitu cha kulifaa kanisa. Alafu kusudia ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, nisaidie nifanye kitu cha kuliimarisha kanisa lako. Unapokuwa ukiwekeza uponyaji juu yangu, nami nikafanye kitu cha kulisaidia kanisa.
Unapokuwa ukiwekeza uzima ndani yangu, nami nikafanye kitu cha kulisogeza kanisa sehemu nyingine. Kusudia kuingia vitani na kupigana upande wa Mungu na kuhakikisha umechukua mateka na kuwaleta katika kanisa la Bwana. Unapowaleta katika nyumba ya Mungu, unakuwa umegusa moyo wa Mungu. Na ukiugusa moyo wa Mungu, Mungu atageuka na kukutazama na atauliza, ni nani aliyenigusa katika ibada ile? Katika lile kanisa, ni nani aliyeugusa moyo wangu? Ni nani aliyenigusa kwa namna ya tofauti? Ukienda kwa Mungu na mtazamo wa namna hiyo, ukimwambia Mungu nisaidie ili niweze kuwa msaada katika kanisa, ili niweze kutumika kwa vipawa na karama ulivyonipa, ili niweze kuwasaidia wengine kukujua. Ukienda na moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Namna usiishie tu kuomba, bali ukaende na kutenda, ili Mungu akadhihirishe kile kitu alichokikusudia kwako. Karibu praise.
Niguse kwa Roho wako, e Bwana, usinipite, nipe neema yako. Niguse kwa Roho wako, e Bwana, usinipite, nipe neema yako. Niguse,
Kusudia kuugusa moyo wa Yesu Kristo kwa kuyafanya yale ambayo ameyaweka ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu nisaidie. Kama vile Yesu Kristo ulivyowekeza kwa Petro, wekeza na kwangu Bwana, ili mimi ninapoimarika niweze kurudi kuliimarisha kanisa. Mwambie Mungu nisaidie, wekeza na kwangu kama ulivyowekeza kwa Petro. Usiangalie udhaifu nilio nao, bali ukatazame nia ya moyo nilio nayo. Ukimwambia Mungu namna hiyo, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, Mungu anaenda kuachilia kitu ndani yako kitakachoweza kulifaa kanisa. Ninakusihi kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako Bwana, wekeza nguvu zako ndani yake, wekeza neno lako ndani yake, wekeza na mafuta yako ndani yake. Msaidie Bwana ili aweze kusimama, aweze kuisaidia na hiyo familia, aweze kuisaidia na hilo kanisa, aweze kusaidia na hiyo kazi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika hiyo ofisi ya Bwana akawe ni baraka humo mfalme, katika kanisa lake aweze kuwa baraka, kila mmoja kwa nafasi uliyompa Bwana ukamuimarishe. Ninakuomba ee Mungu wangu, ukamuimarishe kama ulivyomuimarisha Petro. Bwana, tuimarishe na kanisa lako. Yesu, tuimarishe na kanisa lako. Tupe neno lako lililo upanga ili tuweze kwenda nalo katika kukutumikia wewe, katika kutoa mateka. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba ee Mungu wangu, lisaidie kanisa lako, kila mmoja kusimama kwenye zamu yake, kila mmoja kusimama kwenye zamu yake, asiwepo mtu wa kuweza kumuhimiza mwenzake, kila mmoja akajue linalopaswa kufanya. Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu, achilia nguvu yako Bwana, ile uliyoachilia kwa Petro ndiyo ninayoiomba siku hii ya leo juu ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuamini ya kwamba Bwana umefanya. Sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.